Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Okay, sawa. E bwana, karibu kwenye Trending Story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Acha nikwambie tu kwamba leo ni siku nzuri sana nyingine ambayo tutapiga story mimi na wewe popote ambapo ulipo duniani. Au vipi bwana? Sasa ulitamani kuona mtoto wako anakuwa ni anafanya kazi gani akija kuwa mkubwa? Maybe ndoto zako ni kuwa mtoto wako awe daktari, wakati wewe maybe sio daktari, labda ni mwalimu, lakini ndoto za mwanao inabidi wewe unatamani aje kuwa askari au vipi bwana? Kila mzazi najua ana namna ambavyo anatamani mtoto wake aje kuwa hapo baadaye akiwa anafanya, of course yupo kwenye maisha yake, lakini ukiangalia wazazi wengi wa wanamuziki wengi huwa always wanatamani watoto wao pia waje kufanya kazi zao zingine ambazo walikuwa wanazitaka. Tulikuwa tunamzungumzia Chege Chigunda, miongoni mwa wasanii wakali sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Aliwahi kuzungumza kwamba mtoto wake anatamani asiwe mwanamuziki na wala hajui kama baba yake anafanya muziki, so amemweka mbali sana na kazi yake kwa sababu tu yeye hataki mtoto wake aje kuwa mwanamuziki, you feel me? Lakini wapo washikaji wengi sana ambao wanaamini watoto zao pia hawataki wawe wana kazi hiyo ambayo wao wanaifanya. Niliwahi kupiga simu siku moja na Soggy Doggy Anter, alisema mwanae wa kwanza huwa anatamani sana aje kuwa mtangazaji, of course wa radio, wa television, lakini yeye akamwambia inabidi akae na Zuhura Yunus, of course ambaye alikuwa mtangazaji wa BBC, amwelezee kwa nini asifanye kazi zingine kuliko kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji, na yeye hatamani pia mwanae wa kwanza aje kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji. Sijui kwa sababu gani, lakini ni mawazo tu ya wazazi wengi ambao wanatamani watoto wao wao wanafanya kitu kingine zaidi kuliko kile ambao wao wanakifanya. Chibu Diamond Platnumz, baba watoto watatu mpaka sasa hivi, of course sio watatu, baba watoto wanne mpaka sasa hivi, kwa Hamisa Mobetto mtoto mmoja, kwa Tanasha Donna mtoto mmoja, Zari the Boss Lady yuko na watoto wawili pale Tifa of course na Nillan, you feel me? Acha nikwambie tu kwamba kila mtu ana ndoto yake. Kisha kumuona Tifa bana akiwa naimba imba hivi, yeye watu wakamwambia huyu inawezekana pia kafuata kwa baba yake, kwa sababu baba yake always ni msanii. Maybe mtoto anapenda kuwa msanii, hajafanya muziki kama vile ambavyo anafanya babake. Asa kutokea Kenya pande za 254, mwimbaji wa muziki kutokea Kenya of course na maisha Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, amesema kwamba anatamani sana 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 mtoto wake Naseeb Junior aje kuwa mwanasoka na sio mwanamuziki kama vile ambavyo babake yupo. Akizungumza kwenye mahojiano yake mapya na Mpasho nchini Kenya, Tanasha Donna aliulizwa, je, akimwangalia Naseeb Junior of course JR atafuata nyayo za wazazi wake ambao wote ni wanamuziki? Donna ni mwanamuziki, Platnumz ni mwanamuziki. Tanasha alijibu kwamba, akieleza kwamba nahisi kama inawezekana, uko sahihi kabisa, baba yake ni mwimbaji, mama yake ni mwimbaji pia, kwa hiyo inawezekana sana kwa yeye kufuata njia hiyo na Mungu ndiye anayejua, lakini ache tuone, aweza Tanasha. Lakini kama ingekuwa matamanio yangu, ningependa awe mcheza soka kwa sababu najua watu wanaojihusisha na mchezo wana nidhamu sana. Wanaamka mapema, wanafanya mazoezi, hawatumii madawa ya kulevya, hawanywi pombe, sababu kuna vipimo wanafanyiwa muda wote. Kwa hiyo ingekuwa juu yangu ningependa hilo, kwa sababu tasnia ya muziki inakuja na mengi zaidi. Kuna mengi sana yanatokea ambayo watu hawayajui, aliongeza Tanasha Donna. Lakini kama itatokea akafanya muziki, nitamuunga mkono, nitakuwa na uzoefu, hiyo itamsaidia kumuongezea kwenye njia sahihi. Kwa hiyo nitamwacha, naomba amalizie na afanye muziki au vibana. Pia aliulizwa kama mwanae anamtambua baba yake Platnumz Diamond, amejibu ndio, mwanae anamtambua D kuwa ni baba yake, ila bahati mbaya ndugu zake upande wa baba hawajamuona muda mrefu, ila anaamini hilo litatokea. Sanjari na hilo, of course, kwenye mahojiano ya hayo Tanasha Donna pia ameweka wazi kwa sasa atakuwa anaachia kazi mpya back to back mwezi ujao tarehe 19 anaachia wimbo mpya ambao amesema amerap kwenye kazi hiyo. You feel me? Tetezi madawa ya kulevya zimekuwa nyingi sana kwa wasanii. Hizi ndio kitu ambacho Tanasha Donna anakiogopa kwa mwanae, kwa sababu wanaamini wasanii wengi sana wanajihusisha na masuala hayo ya madawa ya kulevya. Acha nikwambie tu hilo. Mimi naitwa Tanzania, of course. Leo ni time yangu nzuri sana ya kubonga na kile ambacho kinafanyika hapa. Tucheki kupitia ukurasa wangu wa Instagram Na tumesema Tanzania, endelea kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.